Yu ndani yake, yu ndani yake ni nani?
Yaani Mungu ndani ya Yesu.
Yuko ndani ya Yesu.
Nisome John 10:18.
Pole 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 pole.
Haya, haya.
Wewe si umetoa andiko? Asi amesoma, umesoma 10.
Amesoma, amekuonyesha.
Si umesoma 10?
Sasa mpe huyu sasa.
Teremka hapa 14:1. Hapo hapo tu.
14:1 hapo hapo. 14:1. Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini nani?
Mungu na yeye pia.
Niaminini na nani?
Kwisha.
Huyu nani?
Huyo ni Yesu.
Kwa sababu tayari wanamwamini nani?
Kwisha kabisa.
Mungu.
Kwa hivyo wanatakiwa baada ya kumwamini Mungu wamwamini nani?
Yesu.
Kwa sababu kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Sasa soma, mpe huyu.
Takbir! Haya, tumemaliza mkutano.
Nyamaza tu, nakupea, sijamaliza. Sijamaliza. Hii ndio verse. Hii ndio verse ya kumalizia. Get this, eh?
Naenda kuswali.
Wacha kusema takbir. Nisome, usije ukakimbia.
Another patient. Ishajibika.
Usije ukakimbia.
Kuna dakika 4.
Ungelisoma hapo hivyo John 10:13 inasema I and the Father are one.
What do you understand?
What does it mean?
I and the Father.
Jesus, Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu.
I and the Father.
Are one.
I who?
Jesus, one, G God.
Father who? So there is God and who?
No, you are interpreting it into your own way. You are only interpreting into your own way to make the argue, to win the argument.
Ebu kidogo, subiri kidogo. Kuna huyu nakuja kwako.
Nipe. Nipe.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Unaniruka tu.
Magharibi kwa karibu. Ni hivi brother, huyu ametolea Mathayo 1:23 kwamba huyo mtoto akizaliwa ataitwa nani?
Emmanuel.
Huyo mtoto atakuwa kabla ya kuzaliwa atakuwa yuko wapi?
Ati?
Huyo mtoto anazaliwa yuko wapi sasa hiyo? Ndio mtu azaliwe, kwani anakuwa anakaa wapi?
Biblia inasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alikuwa wapi?
Sikia. Atazaliwa kwa tumbo kwa Mary.
Kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi? Eh?
Soma hii Quran.
Hebu subiri wewe. Wewe unasema sikupi nafasi alafu unaanza kusikiza nje.
Okay. Aya.
Yesu kabla ya kuzaliwa na Mariamu alikuwa amekaa wapi?
Mariamu alizaa flesh, hiyo ndio
Alikuwa amekaa wapi? Si usikilize.
Malaika wa Mungu anamtokea.
Siulize malaika, nauliza okay, wacha nimweleze.
Yesu alikuwa amekaa
Yesu si alikuwa mimba? Kuna wakati Yesu alikuwa ni ndani ya mimba.
Yes, ndiye alikuwa ndani ya mimba.
Kwa hivyo aliyekuwa ndani ya mimba ni Mungu.
Si ni Yesu Kristo.
Ni Mungu.
Kristo.
Ni Mungu.
Yesu Kristo.
Ha?
Ni
Alikuja jinsi ya kimungu.
Na kuuliza, naongea na huyu.
Na
Acha niongee.
Siwaambie wakuachie nafasi uongee.
unipe nafasi.
Ya.
We mniachie nafasi nimalizane na huyu.
Ni Mungu kulinga, oh, ni Mungu.
Nimalizane na huyu.
Kwa hivyo Mariamu alikuwa anaomba nani?
Ni Mungu.
Mkininyima
Si ni Mungu tu.
Akiwa wapi?
sitaki niende na dini yenu.
Ha?
Akiwa wapi?
Akiwa wapi aje ati?
Wakati Yesu kabla ya kuzaliwa tu, si alikuwa ni mimba?
Yes, alikuwa ni mimba.
Kwa hivyo aliyekuwa kwenye mimba ni Mungu.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Sijauliza kupitia nani. Wewe niambie tu, aliyekuwa tumboni ni nani?
Si ni Yesu Kristo ndio.
Mungu.
Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu ama mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu alikuwa wapi wakati mwana wa Mungu yuko tumboni?
Si Mungu yuko kila mahali. Emmanuel means God with us.
Okay. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna yule aliyekuwa mimba.
Hapana.
Kwa hivyo mimba ni Mungu.
Mimi sijasema mimba ni Mungu.
We nimalize hii maneno bana.
Subiri. Kuna andiko nimetoa hapa. Subiri. Nataka mnijibu hivi. Kuna andiko lilisomwa, andiko la mwisho. Subiri kidogo. Kuna andiko lilisomwa hapa 8:23 Luka, ambapo Yesu na wanafunzi wake walikuwa chomboni. Yesu alikuwa amefanya nini?
Ati unasemaje?
Rudia andiko faster tumalize.
Mathayo 1
8:23.
Mathayo
Sasa unataka uongee peke yako?
Nataka
8:23.
Jibu hii sasa. Jibu hii.
mimi ndio naongea.
Sisi tuna shida, usitulazimishe, tunataka kujua ile andiko.
Haya, sawa.
8:23.
Haya. Inasema akapanda chomboni,
Nani?
Huyo ni Yesu.
wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msuko msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Ndio. Nani?
Huyo ni Yesu.
Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amelala.
Usingizi, sawa?
Ndio ya.
Yaani Mungu alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amelala.
Sawa, alikuwa amelala.
Alikuwa
Wewe uitika tu, alikuwa amelala.
Ha?
amelala.
Yaani wanajibu vizuri. Zaburi 121.
Zaburi
Na unipe mic.
121.
Aha.
Nishikie mic. Unipe mic niongee.
121:4.
1:8 tumalizane na wewe.
Sikilizeni.
Zaburi 121.
121. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Sikiliza andiko.
Sikiza sifa za Mungu kule Yesu kalala. Sikiza sifa za Mungu hapa sasa. Zaburi 100.